Yeah, it's good. How you doing, my brother?
I'm doing great, brother. How are you?
I'm really good. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unajua, nilimwambia DJ Omi tumalize na dundo la Taylor Swift linaitwa Bad Blood akiwa na Kendrick Lamar. Nilikuwa nasoma kupitia Hot Hip Hop, Billboard bwana wamedrop list ya top 100 artists of the 21st century.
Century. No man.
Unaelewa bwana?
Yeah.
Yani wale wasanii 100 wa karne ya 21.
No man hiyo kaka.
Hatari sana.
Yeah.
Sitaki wale 100. Kilichonifanya nimekuja kwenye nione namba 1 ni nani. Naikuta namba 1 ya Taylor Swift, Drake namba 2, Rihanna namba 3, Post Malone namba 4, Eminem namba 5, The Weeknd namba 6, Beyonce namba 7, Bieber akiwa nafasi ya 8, wakati Bruno Mars namba 9 na namba 10 ni Usher Raymond.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah.
Imenistua kidogo. Mimi ungeniambia kuna majina ndio ningeyaona pale mwanzo.
Eh. Nani ulitamani muone mwanzo?
Yani si ndio kama majina yanajulikana, si Jay-Z, si Snoop Dogg, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yani yale mwanzo mwanzoni pale. Lakini nimewakuta watu ambao hey, hadi Bruno Mars nafasi ya 9 hii jamani.
Eh, kaka.
Unanielewa?
Chris Brown vipi? Hujamuona juu?
Si ndio nikaja kina Chris Brown yuko nafasi ya 18.
Yeah, man. Na huyo ndo kaleta utata kwa sababu watu wengi wameipinga hiyo chart kutokana na Chris nafasi aliyowekwa.
Unanielewa?
Ah, bro, huko mjini huko Marekani mawapi huko?
Oe.
Ah, nimekuja huku nimewacha watu wanagombana pale na nili LA.
Hapo LA.
Ah, noma.
Bwana huyo Adele kukaa nafasi ya 12 hivi.
Of course.
Anyway, sawa. Natamani kabla tujaja kwenye story ya Kanye West na Adidas, by the way, nao watatuchosha sana.
Yeah. Yeah.
Mwaka mpya na mambo mapya kama watoto wanavyosema.
Yeah. Yeah.
Let's talk about this. Hii chat inakuwaje? Are you believe in this chat au kuna namna na wewe kuna chat yako kichwani uko nayo? Au kwa sababu ni Billboard inabidi tuwape credit zao kwa sababu wamekuwa wakifanya mambo makubwa duniani.
Yeah, kuna watu hawajaelewa kitu kimoja.
Yeah man.
Unajua Billboard wametoa hiyo chart ya wasanii bora wa karne ya 21. Ni kama ambavyo Crown pia si tuna chart yetu ya Air 20. Sio, umenielewa?
Yeah, man.
Haipingi wala haiwazuii watu wengine na stations nyingine kufanya chart yao pia. Umenielewa sijui?
All right.
Yama, na sio kesi kwamba ngoma ikiwa namba 1 huku basi na sehemu nyingine pia iwe namba 1. No, kuna vitu vingi sana, kuna facts nyingi sana ambazo watu wanaziangalia. Umenielewa sijui? So kwa upande wa Billboard na hiyo chart yao, wenyewe wanaangalia ni namna gani hao wasanii wameperform kwenye platform yao. Inabidi ujue kwamba Billboard licha kwamba tu ni blog ya kawaida, lakini ni chart, ina music chart karibia ya dunia nzima.
Okay.
Umenielewa?
Definitely.
Tuna Billboard Hot 100 chart, ngoma bora 100 ambazo zinakuwa zina rotate kila siku. Umenisoma. Ilienda tu zikawa ni za Marekani, lakini baadaye kuna watu wakaenda kuvunja miiko, watu kama kina Wizkid na ngoma yake ya One Dance ambayo alikuwa amempa Shaft Drake, umenielewa sijui?
Yeah. Busy.
Yeah, zikaenda kupenetrate zikaingia kwenye chart, msanii kutoka nje ya bara la Marekani, la America, umenisoma sijui?
Yeah, American.
Yeah, so imekuwa ni chart ya dunia nzima. Maana yake wanaangalia kuna chart nyingine inaitwa Billboard 200, hiyo ni special for albums peke yake, umenielewa?
200.
Kuna Latin Billboard chart, kuna ile Afro US Billboard chart na vitu kama hivyo.
Yeah, man.
So maana yake ni kwamba hawa jamaa wamefanya coverage ya miziki ya aina zote duniani, umenielewa? Na wenyewe kama wenyewe huwaga wana nisemaje, niseme vipimo vya kwao ambavyo wanatoa kwenye album fulani au wimbo fulani. Kwenye album wana kitu kinaitwa units, umenielewa? Wanahesabu baada ya units kadhaa wanafanyaga kitu kinaitwa projection, wanakadiria like hii album imetoka leo, kwa mapokezi iliyoyapata leo kwenye platforms mbalimbali, sijui Spotify, I don't know, Audiomack, watu watu, kwa mapokezi haya makubwa haya yaliyopatikana leo, tunatazamia baada ya wiki moja pengine atakuwa na streams kadhaa, umenielewa?
Oh, yeah.
Atakuwa na impression, interaction kadhaa na vitu kama hivyo.
Oh, yeah.
So tunai project itaenda kuwa ni album namba 1 kwenye Billboard chart, labda kwa mapokezi makubwa ya audio, wimbo, single track tunavyoiona kwa siku ya leo, kwa wiki hii hadi iishe, tunaamini ngoma itakuwa na units kadhaa, then itaweza kuwa ni ngoma namba 1 kwenye Billboard chart. So hawa jamaa kutoa hii listi ya karne ya wasanii ambao wamefanya vizuri, sio kwa sababu wamefanya vizuri ma platform mengine na nini na nini, zaidi wanaangalia wasanii waliofanya noma kwenye chart yao kwa muda wote huo. Ni karne ni miaka 21, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, kwa muda wa miaka 21. Ndio maana unakutana na mtu kama Taylor Swift. Unajua sasa hivi Taylor Swift ukitoka nje hapo ukasema nina teni langu hapa, nataka wana 10 wanitajie nyimbo 5 za Taylor, Wanaweza wasikupe, umenielewa? Kwa sababu sio mtu ambaye ana pop sana huku, lakini ukirudi into details, Taylor Swift performance yake ya Billboard, ukija Billboard 200 albums, ukija Billboard Music Awards, ukija Billboard Hot 100 chart, umenielewa?
Definitely.
Ana unyama mwingi sana Taylor. Ukija kwa mtu kama Drake, ukiangalia Billboard Hot 200 albums chart, ukija Billboard Hot 100, ukija Billboard Music Awards chart, unakutana na unyama mwingi sana. Same to Rihanna na vitu kama hivyo. Anaingia mtu kama Eminem pale katikati, umeelewa?
Eminem, The Weeknd.
Eminem, The Weeknd, same case. Eminem amekuwa ni the best rap selling artist of all time.
Oh yeah, what hip hop?
Umenielewa? Wa hip hop. Sio umenisoma?
Oh yeah.
Maana yake ni nini? Kama anauza sana, licha ya kuuza tu ma Spotify manini, kama ana interaction kwenye platform zote, obvious lazima awe na interaction kwenye platform ya nini? Ya Billboard. Ndio maana album zake zinafanyaga unyama, machat zinashika namba za juu na vitu kama hivyo.
Okay.
So mimi na uwezo wa kuwatetea kwa fact ya kwamba wenyewe wanaangalia performance ya msanii kwenye chat zao. Like wewe unataka Chris Brown awe ni msanii namba 1 wa Billboard, si ndio? Unaamini, I mean, unaweza ukatuambia ana ngoma namba ngapi? Ana nyimbo ngapi ambazo zimewahi kushika nafasi ya kwanza labda kwenye Billboard Hot 100 chart? Au ana albums ngapi ambazo zimewahi kushika nafasi ya kwanza kwenye chart ya albums bora 200? Na kwa nini imekuwa hivyo? Billboard chart bro ndio chart kubwa zaidi ya muziki duniani ambayo inatazamwa na watu wengi. Kwa mimi nataka ni digest niweze ku elaborate kidogo at least nafasi muhimu ambazo watu wengi wamezitolea macho. Nafasi
Na hapo kabla hujanipeleka mbali, nichanganya kwenye pointi ambayo umezungumza ya Chris Breezy.
yeah.
Sawa. Kwa kipindi hiki cha miaka ya hivi karibuni, Kendrick ameonekana kumash up sana, kufanya vizuri kwenye hizo charts mbalimbali duniani.
Yeah man.
Wapi huko Spotify, si Billboard na nini.
Yeah.
Mbona hata kwenye 20 bora hayumo?
Ila kwenye top 50
Top 50. Nimesemea 20 na maana yake hasimu wake yuko hapo nafasi ya 3.
yupo of course. Okay, so mimi nitakwambia kitu kimoja. Kendrick Lamar ni mnyama, anafanya vitu vingi sana, lakini he is more beast of lyrical. Yani ukija kwenye mambo ya lyrics, uandishi, si umeelewa?
Yuko namba 32. Yaani baada ya yeye anafuata 50 Cent.
Of course, 50 Cent inabidi umheshimu pia kwa sababu hayupo kwenye hizi mbanga ile kinomanoma kama Kendrick na wasanii wengine waliotajwa. Umeelewa? Okay, nitakupa mfano wa nitakupa fact kuhusu Kendrick na hasimu wake Drake. Kendrick amekuwa na wakati mzuri sana kiukweli kwenye game muda wote ambao ameanza kuwepo kwa sababu ya karakta yake aliyojitengenezea ya uandishi, umenielewa? Anaandika vitu deep sana, lakini pia mtakubaliana na mimi, Kendrick sio mtu anaye release back to back kama ambavyo Drake amekuwa na release back to back, umenielewa?
Okay.
Kendrick waga anajipaga break fulani anaachia album, anaweza akajipa break fulani akaachia single track, lakini akiachia wimbo wake una last, unakaa muda mrefu kwenye stories za watu, unajua kwenye charts mbalimbali kwa sababu ya ile content au message ambayo anakuwa ameiandika. So mimi nawaelewa Billboard wakimweka nafasi hiyo kwa sababu hivi tunavyoviona sasa hivi inaendelea kati ya Kendrick na Drake. Inabidi ujiulize nyuma, Kendrick amewahi kupata wakati mzuri kwenye game kama huu ambao yuko nao sasa hivi, like kuongelewa sana, ngoma zake kuchezwa sana, kama wakati huu ambao amejihusisha kwenye beef na Drake? Unajua kukumbuka hakuna, lakini amewahi kuwa na wakati mzuri kwenye game, ila sio kwa hii extent ambayo yuko nao sasa hivi hadi amepewa akawa leading artist kwenye Super Bowl. Haiji tu hivi hivi, ni kwa sababu ya hiyo impact ambayo ameipata kupitia Drake. Umenielewa? Kwa sababu Drake kiukweli amefanya mambo mengi sana kwenye industry ya music duniani, sio tu Marekani. So mimi nawaelewa Billboard na naweza nikawatetea kwenye hilo. Lakini pia wamempa Taylor Swift kama msanii namba 1 wa karne. Nitakukumbusha kitu kimoja, Traveler. Kuna kipindi Young Thug, yeah.
Hivi samahani kidogo. Hii chati ni mimi ndo sioni au macho yangu yanakuwa hayana? Is it kwamba Snoop Dogg hayupo huko?
Pita vizuri.
Hapa ngoja basi. Hebu wakati jamani, macho yangu unajua hapa nimekaa naangalia Snoop ni wangapi?
Yeah.
Dr. Dre ni wangapi? Yaani sioni. Sasa nisema
So mimi narudi pale pia na kusaidia kitu. Performance ya Snoop kwenye Billboard ipoje? Upande wa chart za single tracks, upande wa albums, upande wa tuzo. Ndio maana nikasema labda nikupe facts tatu za namba 1, namba 2 na namba 3 hawa wa juu, ili uone ni vitu gani ambavyo vimewafanya waingie kwenye hiyo chart, then Urudi nyuma ufanye research ya wasanii wako ambao unajiuliza kwa nini hawapo, uone kama wana hivyo vitu. Umenielewa sijui?
Naam.
Nitaanza na nafasi ya kwanza kabisa ya Taylor Swift.
Sawa, sawa.
Umenielewa? Taylor Swift ndio msanii namba 1.
Kweli hayumo.
Si umenielewa? Taylor ndio msanii namba 1 ambaye ameongoza kwenye list ya wasanii bora wa karne ya 21 kwa mujibu wa nini? Wa Billboard.
Wa Billboard.
Umenielewa?
Okay.
Taylor hadi sasa hivi anashikilia record ya kuwa msanii wa kike pekee aliyeingiza nyimbo nyingi kwenye chart ya Billboard Hot 100 chart. Like ukija kwenye ile chart toka wameanza hadi leo hii, Taylor Swift ndo msanii wa kike pekee mwenye nyimbo nyingi zilizowahi kuingia kwenye chart. Sio, umenielewa? Fact ya pili, Taylor ndo msanii wa kike mwenye nyimbo nyingi zilizowahi kushika nafasi ya kwanza kwenye chart ya Billboard Hot 100 mara 12 tofauti amekuwa nafasi ya kwanza, yani ngoma yake ndio namba 1, then ngoma 99 zilizobaki ni za wasanii wengine. Hakuna msanii wa kike ambaye amewahi kuwa na huo wakati mzuri. Of course Rihanna amewahi kuwa na nyimbo 14, lakini Taylor ana facts nyingi zaidi.
Na ndio hicho nilichokuwa najaribu kusema kwamba bad girl vipi? Mbona kama inanikata?
Yeah, Rihanna amewahi kuingiza nafasi nyimbo 14 kwenye namba 1, lakini ana facts nyingi sana Taylor za Billboard kuliko Rihanna. Nitakupa fact nyingine ya Taylor. Ni msanii wa kike pekee ambaye ameingiza nyimbo nyingi kwenye top 10 ya Billboard Hot 100 chart. Like nyimbo 100 pale top 10 pale juu, nyimbo 10 za juu. Yeye amewahi kuingiza nyimbo 10 za juu mara 59 tofauti. Yaani nyimbo 59 za Taylor zimewahi kuwa namba 10, yani kwenye top 10.
Top 10.
Umenielewa sijui? Tofauti. Taylor ni msanii wa kwanza kushika namba 1 hadi namba 10 kwenye chart ya Billboard Hot 100. Like si kuna chart tunaangalia hapa nyimbo bora 100. Unakutana na Taylor Swift, wimbo namba 1 wa kwake, namba 2 wa kwake, wa 3 wa kwake, wa 4 wa kwake, wa 5 wa kwake, hadi wa 10.
Mimi ni namba 1 mpaka 10.
Haijawahi kutokea. Sio tu msanii wa kike, hii ni kwa wasanii wote. Sio, umenielewa kaka yangu? Huyo ni Taylor.
Okay.
Lakini pia Taylor Swift alifanya huo unyama kupitia albamu yake ya inaitwa Midnight Album ambayo ilitoka mwaka 2022. Ndio alitoa na ngoma 10 zikashika namba 1 hadi namba 10. Haijawahi kutokea bro kwenye historia ya Billboard toka wameianzisha. Sijui umenielewa? Taylor ni msanii wa kike ambaye amewahi kujireplace, yani yeye anajireplace. Yes, ndo namba 1. Inatoka nyimbo nyingine mpya, inamshusha yeye, inakaa nyimbo yake tena nyingine mara tatu tofauti.
Alafu yeye anakaa kwa juu. Kwani hizi chati hizi zinapangwa tuna mtu kama wewe?
No, hazipangwi. Watu wanaangalia units, wanaangalia mauzo kwenye platforms tofauti, watu wanaangalia mapokezi na vitu kama hivyo. Uzuri numbers don't lie, umenielewa? Ndio maana wanakuambia mara ngapi, unaelewa, ngoma ngapi.
Yaani mimi najitahidi kuwa na kuelewa Yohana kisystem, lakini inanifikirisha kichwani, inaniambia means Bodak Yellow ilifanya poa sana ikamweka Cardi B hapo.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna mtu anaitwa Remy Ma alifanya makubwa sana, labda hizo billboards zilikuwa hazijaanzishwa, au Bodak Yellow ya Cardi B imekuwa nzuri sana.
Okay, yeah. Ni karne ya 21.
Karne ya 21 ndio hii tunazungumza, ndio watu wote walikuwepo karne.
Of course, wote hao walikuwepo. Kaka, Bodak Yellow ya Cardi B imetoka mwaka gani? Sio 2017, sio 16.
Si ndio nasema juzi tu hapa.
Sio, umeelewa? Lakini by that time Taylor was there. Inabidi ujue Taylor anagombana na Kanye West jukwaani, tuzo ya msanii bora. Kanye inabidi ampe.
Mimi I'm not talking about Taylor na Cardi.
Yeah. Okay.
No.
Yeah.
Yaani mimi Taylor namheshimu, ila mimi yes, hiyo ndo concern yangu.
Ah, kwamba hawapo. Okay.
Kwamba Taylor inawezekana anafanya vizuri na ninajua ukubwa wake.
Okay, so yeah.
Lakini kuna majina ambayo najua ukubwa wao wamefanya mama Chris Brown yuko nafasi ya 15.
Chris yupo nafasi ya 18.
Sasa najiuliza, unaona huyo mwenyewe anafanya
So, okay. Of course ni fact tu ndo zinamfanya awe pale. Nitakupa fact nyingine.
Sasa unasema Chris Brown yuko nafasi 15, Snoop Dogg hayupo wala Dr.
Of course.
Dre hayupo.
Nitakupa fact nyingine. Umeelewa? Fact nyingine kuhusu Taylor. Ndio msanii wa kwanza anayeongoza kwa kuwa na tuzo nyingi za Billboard Music Awards. Ana tuzo 49 hadi sasa hivi. Achana na Taylor, twende kwa Drake. Kwa nini kashika nafasi ya pili? Umeelewa? Drake amewahi kuongoza kwa wimbo namba 1, yani kuwa na nyimbo zilizoshika nafasi ya kwanza kwenye music Billboard Hot 100 chart mara 13 tofauti. Ana nyimbo 13 ambazo zimeshika nafasi ya kwanza. Lakini pia albums tatu za kwanza za Drake, za kwanza wakati anaanza game, ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote zilidebut hadi kuwa nafasi ya kwanza kwenye albums bora 200 za Billboard Hot 200 chart.
Okay. 200.
Album ya kwanza ya Drake kushika nafasi ya kwanza ni albamu yake ya kwanza ya mwaka 2010, kaka yangu. Sio, umenielewa?
Okay.
Album ambayo inaitwa Thank Me Later, albamu yake ya kwanza ilikuwa namba 1 ilivyotoka tu. Album ya pili Take Care ya mwaka 2011, mwaka unaofuata, ilivyotoka tu ikadebuted namba 1. Sio kwa sababu walipenda, kwa sababu ya mapokezi, alikuwa anakutana units nyingi sana. Umeelewa? Albamu yake ya tatu iliyotoka mwaka 2013, Nothing Was the Same, ilivyotoka tu imeenda nafasi ya kwanza pia kwenye Billboard Hot 200 Albums chart. Si umeelewa? Achana na hiyo. Mwaka 2021 kupitia albamu yake ya CLB, Certified Lover Boy, umenielewa?
See where you.
Aliingiza nyimbo 9 kwenye top 10 ya Billboard Hot 100, kama ambavyo Taylor aliingiza nyimbo ya kwanza hadi ya 10 nyimbo zake zote. Drake pia nyimbo ya kwanza hadi ya 9 mwaka 2021 kupitia albamu yake ya CLB alikuwa ni anamiliki yeye na nyimbo zake tu. Na inabidi ukumbuka by that time alikuwa anashindana na nani unajua? Anashindana na Kanye West. Kanye West ndio alikuwa anaandaa albamu yake ya Yandhi. Ndio akawa na yale maneno anarushiana huku na kule Drake na Kanye.
I remember that.
Umeelewa sijui? So you can feel it. Ingekuwa ni ukubwa wa jina, maana ingekuwa ni Kanye pale, lakini amekuwa ni nani?
Kwa Drake sina shida.
Ni Drake. Achana na hiyo. Mwaka 2010 Drake alitajwa na Billboard kama msanii wa muongo, like the best decade artist.
Muongo. Unajua ukisema muongo mtu anajua jamaa liar ni muongo yani decade.
Umeelewa? Mwaka 2010. Sijui umeelewa? Wanakuja kurudisha kwa fact kama mwaka 2010 tu albamu yake ikawa namba 1, 11 na 12, so you can feel it kwamba ni wana wanaongea vitu vilivyopo. Umeelewa? Okay, Drake ni msanii wa pili mwenye tuzo nyingi za Billboard Music Awards akimfuata Taylor. Taylor ana tuzo 49, Drake ana tuzo 39. Na kama unakumbuka mwaka 2017 Drake aliweka record ya kuchukua tuzo 13 za Billboard Music Awards ndani ya usiku mmoja. Hadi zikawa zinadondoka kama unakumbuka.
I remember that time. Anakumbata, anafanya mkumbato.
Sio, umenielewa? So you can feel it kwa nini ameshika nafasi ya pili. Ni kwa facts za Billboard.
So kwa kama nakuelewa na mwanangu fulani hivi yuko pale Vikindu, anaweza akajua kabisa kwamba kumbe Billboard wanaweza kuwa wana hii chati yao, alafu Grammy nao wakaja na chati yao.
Yeah. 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 Kaka, ndio maana umenielewa, Rolling Stones waga wanatoa chart yao ya nyimbo labda buku zilizofanya vizuri baada ya miaka mingapi. Ukaja Forbes pia waga wanatuletea chart yao, sijui the most rich artists what what what.
Yeah.
Lakini kuna platforms zingine nyingi pia wenyewe wanafanya utafiti, wanaleta facts zao. Okay, nitakupa nafasi nyingine. Rihanna. Rihanna kwa nini ameshika nafasi ya tatu? Rihanna amewahi kushika namba 1 kwenye chart za Billboard mara 14 tofauti.
Okay.
Umenielewa? Ngoma yake ikawa namba 1. Rihanna amewahi kushika namba 1 kwenye Billboard chart. Yaani ngoma yake imeshika nafasi ya kwanza kwa wiki 60 bila kushuka.
60 weeks.
Sio, umenielewa? Lakini Rihanna kaka yangu amewahi kukaa kwenye chart ya top 10 kwa wiki 360 Billboard chart. Ni msanii pekee duniani ambaye amewahi kuwa na hiyo record. Hakuna mwingine ambaye ameishika hiyo record. Tunarudi kwa Chris Brown ambaye ni nafasi ya 18, ambaye watu wengi sana wameongea kupinga ile chart ya Billboard, kwa nini Chris ameshika nafasi hiyo, sio, umenielewa? Lakini mimi nitakurudisha nyuma kaka yangu. Chris Brown ngoma yake ya kwanza kushika nafasi ya kwanza Billboard Hot 100 chart, kutop pale namba 1. Ngoma yake ya kwanza ni ngoma ambayo alimshirikisha Drake, No Guidance.
No guidance.
Umenielewa? Ya juzi tu hapa. I think imetoka kwenye albamu yake ya Breezy. Kama sio album ya Breezy ni X album.
Bonge moja la jumbo.
Yeah, umeelewa? Ile ndo album yake ya kwanza ya Chris inashika nafasi ya kwanza kakangu kwenye Billboard chart Hot 100. Lakini mimi nina fact kwa nini imekuwa hivyo. Umeelewa? Okay, Chris pia ameingiza zaidi ya nyimbo 100 ndani ya Billboard Hot 100 chart. Like sinachukua nyimbo 100. Ukiangalia toka ameanza game hadi leo ana nyimbo 100 ambazo zimewahi kuingia kwenye ile chart. Kwa nini? Unajua kuna facts nyingi sana za Chris kwa nini imekuwa hivi. Kumekuwa na campaigns tofauti tofauti against Chris Brown, umenielewa, kwa sababu ya tukio lake ambalo amewahi kulifanya miaka mingi sana la kumabuse Rihanna.
Na yani hilo tukio bana linakuwa linamla linamtafuna.
Of course limemtafuna kwenye pande nyingi sana, umenielewa? So ile tukio kwa namna moja au nyingine lilifanya Chris Brown atengwe na wasanii plus platform na wadau wa muziki kwa muda mrefu kidogo, umenielewa? Shout out to Lil Wayne. Lil Wayne ndo alikuwa msanii pekee ambaye alisimama, alistand true na Chris, umenielewa? Na by that time nakumbuka Walifanya hadi ngoma ile Transform, aka Transform ya man.
Kijana. I can transform, yeah.
Na utaka ujue Gru gundi ya Royal pia hiyo imekuja kutokea baadaye.
Loyal.
By then wakati Royal inatoka, inabidi ujue Chris alikuwa amewekwa detention au kama vile soba fulani ya kwamba hasira nyingi na nini, kwa hiyo ni kama chini ya ulinzi akawekwa pembeni.
Sober. Kula vitu.
So wakati yuko zake ndani chini ya uangalizi, mtu pekee ambaye alifanikisha ile ngoma kutoka, kuisambaza, promotion and everything was Lil Wayne pia, umenielewa?
Definitely.
Yama, na yeye ndo alienda kumchukulia pia tuzo wakati imeshinda hii ngoma, umenisoma?
The father.
Yeah, na yeye ndo alienda kumuombea pale soba kwamba naomba tumchukue kijana wetu tukashoot naye video then atarudi, umenielewa? So ile video ya Royal ya Chris ameishoot kwa ruhusa kutoka soba, na baada ya kumaliza kushoot ikabidi arudi tena, sio?
Unarudi tena.
Umenielewa? So Chris Brown na Lil Wayne ni watu ambao kiukweli yani ni brothers like for life.
Seems like 50 Cent and Eminem.
Umenielewa sijui? Like kila mmoja ana get the back of his brother, umenielewa sijui?
Yeah. Truly.
So Chris Brown ana wakati mzuri, Chris Brown ana vitu vingi sana vikubwa kwenye game, lakini swala lake dogo tu ambalo lilimtengenezea picha mbaya kwenye jamii yake. Unajua wenzetu wako sensitive sana na haki za binadamu, especially haki za watoto na wanawake. So ile ndio ilikuwa dosari ya career nzima ya Chris Brown. Pengine leo hii angekuwa na tuzo nyingi hata za Grammy. Grammy, unajua Chris Brown amekuwa nominated mwaka huu baada ya miaka mingi sana, unajua.
Ana.
Yeah, ndo amekuwa nominated kupitia, angekuwa asha perform Super Bowl of time kwa sababu ana hits nyingi sana, lakini hajapewa.
Jay-Z hawezi kufanya.
So mtu kama Jay-Z, Jay-Z unamsema hapa Traveler ni msanii mkubwa, yupo kwenye macharts mengi na vitu kama hivyo, lakini hayupo hata kwenye top 20. Umeelewa, ya hiyo chart, kwa sababu Jay-Z hajawahi kuwa na wakati mzuri kwenye Billboard, hajawahi kuwa na mangoma mengi ambayo amefanya vizuri hata sijui kinoma noma.
Hayupo kabisa. Sija. Bwana Jiga yuko nafasi ya 29.
Umenielewa? Hayuko hata kwenye top 20 ya hiyo chart kwa sababu amewahi kuwa na wakati mzuri kwenye game, yuko Wayne chini, ila Wayne ana miaka 2 ndani ya Billboard chart, like hajawahi kutoka ndani ya miaka 2 back to back, ngoma yake ipo.
Alafu chini yake ndio yuko Lil Wayne.
Na kuclarify vizuri kwa nini watu mimi sitamani wa attack Billboard ni kwa sababu hawa wenyewe wametoa kwa facts ambazo wao wanaamini wamejiridhisha nazo kutokana na namna ambavyo wao wasanii wameperform kwenye chat yao, I mean kwenye blog yao na chat zao tofauti. Nitakurudisha nyuma mwaka 2019, umenielewa? BBC waliwahi kutoa report yao kwamba Young Thug ndio msanii bora, the most influential artist of 21 century, umenielewa?
Nilicheka sana.
Yeah, like yeye ndio msanii ambaye ana influence zaidi kwa karne ya 21, sisi umenielewa? Lakini ilikuwa ukirudi nyuma kwenye history ya Young Thug, Young Thug ana hadi tattoo ya Lil Wayne amechora mwilini mwake, umenielewa? Ya kwamba Wayne, yeah, ya kwamba Lil Wayne ndio aliyemuinspire, umenielewa, hadi yeye kuwa vile.
Na nishaiongelea.
So baada ya BBC kutoa ile fact ya kwamba Young Thug ndio the most influential artist of 21st century, Wayne akawekaga Insta story na ikumbuka ile hadi leo alichoandika. Alisema so me who, like so who me, like kama huyo ndio msanii influential wa 21 century, mimi niliyemuinspire sipo kwenye hiyo list, then mi ni nani sasa kama yeye ndio yeye, sio?
Mi nani?
Umeelewa?
Unaikumbuka ile movie ya Jackie Chan inaitwa Who Am I?
Umeelewa? So point ni kwamba guys, inabidi tuwe calm, unanielewa? Tuangalie vizuri facts gani ambazo zimewafanya Billboard watoe hiyo list, then you can come up with your facts na ukatupa list yako, na no one yaman will judge your fact.
Oh yeah. Can judge you. Bana, mambo mazuri, mambo matamu ni tamani pia.
Watagwan
Nafikiri kesho tunaweza tukadeal na hili la Kanye na Adidas.
la Kanye na Adidas.
Yeah man.
Adidas wanamfanyia tu ndava. Yaani ukisearch sasa hivi yeezy.com inakuja Adidas.
Bana, sisi tulikuwepo hapa leo kwenye Throwback Thursday.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.